Mimi nichukue fursa hii kwanza kutoa wasia kwa ndugu yangu mkubwa wangu Taimur na kumkumbusha kwamba amepata baraka kubwa katika siku kama hii ya leo, na kuwa ndoa yake hii imefanyika msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagilia tufanye ndoa zetu msikitini, kwa sababu msikiti ndio mahala pa baraka, ndio mashukio ya malaika na viumbe wema. Kwa hiyo shukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia imefanyika baada ya swala na watu waliohudhuria ni wengi, wakiwa wametoka katika swala, na mtu akiswali swala inamfutia madhambi yake yote yalikuwa kabla ya kuswali. Akiswali anakuwa yuko mweupe, ametakata. Kwa hiyo ndoa yako imefanyika katika kipindi hicho, ni jambo la kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wamehudhuria mashekhe wengi, wanawazuoni wengi, maimamu na Waislamu mbalimbali. Nalo hilo ni jambo la baraka, kwa sababu walikusanyika watu 40 tu mahala, basi dua zao zinakubaliwa. Sasa tuko zaidi ya 40 hapa tulipo. Kwa ndoa hii tunamwomba Mwenyezi Mungu aijalie iwe katika ndoa yenye baraka na yenye kukubaliwa. Jingine ambalo linakuhusia ni kwamba kabla ya leo ulikuwa huko katika chama hiki, lakini leo umeshajiingiza katika chama hiki. Hiki chama ni kama dau linalopita katika bahari, linakutana na mawimbi mepesi, mawimbi mazito. Kwa hiyo unahitajika uwe na subira. Ndoa inahitaji subira. Kina mama hawa kimaumbile ni watu ambao wanatakiwa kustahamiliwa. Ujalie mkeo, kama nilivyosema kwa wasia, kama mshauri wako, usifanye kama mtumwa wako. Kuna watu na baadhi ya mahala akiolewa mwanamke wanamgeuza na kuwa kama mtumwa, lakini wewe najua huwezi kufanya hivyo, ila kuwasia unatusaidia na sisi wengine wale mabwana harusi waliopunguka wa zamani,
صلوا على النبي.
nao pia utawasaidia. Mlee mkeo, ufundishe dini, mwelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufundishe akhlaq. Haya ndio mambo unatakiwa uwe nayo. Ukatazi kuwa na wivu, ila usizidi sana wivu, uwe wa kiasi, lakini kuwa na wivu ni sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ana aghyaru minkum, wakasema Allahu aghyaru minni, mimi nina wivu zaidi kuliko nyinyi, lakini Mungu ana wivu zaidi kuliko mimi. Mtume anasema Mungu ana wivu zaidi kuliko mimi. Ingekuwa Mungu hana wivu, asingekataza vitu vingine kuabudiwa, angeviachia viabudiwe tu, mawe, moto, watu waviabudie tu. Akasema mimi nina wivu zaidi kuliko nyinyi umati wangu, lakini na mimi na Mungu naye ana wivu zaidi kuliko mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyingine Mtume amesema haingii peponi mtu ambaye kwamba hana wivu. La yadkhulu aljannata dayuth. Dayuth Kiarabu ni mtu ambaye asikuwa na wivu, kama walivyo wenzetu wa magharibi, wao hawana wivu na wake zao, hataki na mtu mwingine ana sawa, kila jambo lifanyalo yeye anaona sawa tu. Katika Uislamu hakuna masala haya, lazima uwe na wivu na mkeo, umlinde kwa kushujaa fi hibal arib, kuwa shujaa katika kuilinda nyumba yako, sababu ni mkeo tayari. Na uwe na subira kubwa, sababu wanawake Mungu amewaumba kuwa ni wenye uhodari wa kusema kuliko mtu yote duniani. Yaani mwanamke anaweza kusema kuliko mtu yote.
Na wewe humwezi katika kusema, ukimwelekeza itakuwa kule kusema kwake kwingi, wewe jawabu lako litakuwa kumpiga tu na kumuumiza. Kwa lazima uvumilie, ujue haya ni maungio yao, hataki kujia juu. Wewe mwangalie ile hali yenyewe ilivyo na mazingira yalivyo. Nenda katika shughuli zako, ukirudi atakuwa amepoa, tafutie maneno mengine ya kuzungumza. Almuradi kwamba umweke mkeo katika hali iliyokuwa nzuri. Na haya sio kwetu sisi tu, hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaangalia wale mahabasha pale msikiti wa Mtume, wanacheza cheza kwa ngoma zao za Kihabeshi. Sasa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akataka waone, akataka ruhusa kama watazame, akawa anatazama wale mahabeshi anacheza pale. Kisha Mtume akamfuata akamwambia, mke wangu, basi natosha, tuende nyumbani. Akamwambia Mtume, uskut, nyamaza. Mtume akanyamaza. Akamwachia, baadaye akamkumbusha tena, yatosha mke wangu, tuende nyumbani. Akarudia Mama Aisha kumwambia Mtume, uskut, nyamaza. Akanyamaza Mtume sana. Kuendelea tena baadaye akaona kwa vizuri zitakutosheka huyo, ngoja nichukue mke wangu, basi tuende ndani. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa iko ubavu wa msikiti. Akamwambia uskut, nyamaza. Mtume sallam jawabu hili la tatu la kuambiwa nyamaza, akaamua kunyamaza kabisa, hakuwa na haja tena ya kuendelea naye.
صلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Hamu yake ilipokwisha, akaondoka mwenyewe akamchukua mumewe wakaenda zao ndani. Sasa angalia subira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ustahimilivu mkubwa, kwa sababu yule ni mumewe Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, yule ni mumewe, lakini yule ni mtume wa Mungu, ana daraja mbili kwake, daraja mbili tatu kwake. Kwanza ni mtume wa Mungu, pili ni mumewe, tatu mtu mzima. Lakini kumwambia jambo kunyamaza, neno liko kavu sana, usiku liko kavu na nyamaza. Na hayo ndio mambo tunakutana nayo katika majumba. Lakini Mtume sallam kwa sababu anajua tabia za kina mama, akastahamili. Bwana akasema hapa ni pahala pazuri sana, wewe ni kijana bado barobaro, unatakiwa lazima tukwambie maneno kama haya, uwe mstahimilivu kwa mkeo. Hata mara moja tena nyingine kuzidishie maneno. Mtume sallam siku moja aligombana kweli kweli na mkewe Aisha, yule mdogo anampenda Mama Aisha, anampenda Mtume vile vile. Basi akamchukua na alikuwa akiwa mdogo sana, akamwambia basi kama tunagombana mimi na wewe, hakuna haja ya kuzozana, tunaye mzee wetu babio. Tena kwa mzee Abubakar Siddiq. Wakaenda
صلوا على النبي.
pale Sayyidina Abubakar, kufika akaingia ndani. Walipofika Mtume anataka kuanza maelezo, kwa bwana, tunakuja hapa kama mzee wetu, tuamue juu ya ugomvi tulionao. Mama Aisha akadakia maneno, wala taqul illa haqqan, neno hili gumu sana, na mwambie usiseme chochote isipokuwa uzungumze haki tu hapa, usizungumze chochote, haki tu hapa. Na mpaka ni kwa neno lile, kama mtoto ana adabu ni akapiga kofi, kupiga kofi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, alimuona kwamba mkewe baada ya kupigwa kofi na babake, akaja nyuma ya mgongo wake akakamata juba, anamwambia Mtume, niokoe babangu ataniua, niokoe babangu ataniua. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake, anamwambia Sayyidina Abubakar, mzee, sisi tumekuja kuja kushtakia magomvi, utuamue, lakini bila kueleza hata sijaeleza sawa sawa. Tayari walipigia mke wangu, haya ndivyo walivyo watu hao hawa, wako hivi hivi siku zote, lakini wewe kule kunipigia mke wangu ndio ugomvi mkubwa huo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mzee, tunaondoka, mambo yamekwisha, akachukua mkewe akaenda nyumbani. Sasa angalia ustahimilivu. Lakini sisi hao vijana wa sasa hawezi kuambia namna hiyo, nyamaza, au usiseme isipokuwa kweli, isipokuwa haki tu. Utamwona atemeka midomo, Ruka atakumharibu mkewe, atakupiga na nini. Tusiwe mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukae na mkeo kwa wema, uwe na mapenzi naye, ishi naye vizuri, uelewe hali zao ndio hali za wanawake wote duniani wote, mpaka kwa mama zetu, ndugu zao na bibi zetu, wote hali yao ni ile moja, haibadiliki hali. Kwa kinachotakiwa ni mume kuwa mstahimilivu kwa mkewe, na mama naye aliolewa naye atakiwa amstahimilie mumewe. Kama atakuwa kwa mahala fulani unasikia, watasikia. Na pia ni ujumbe pia kwa kina mama wengine waelewe kwamba daraja aliyopewa mume ni ya usimamizi, kwamba mume ni msimamizi mkuu kwa mkewe, aitambue hilo na ajaribu kushuka shuka chini, ajue kwamba huyu ni mume wangu, anastahiki kuheshimiwa, kupendwa, kubembelezwa. Hayo ndio mambo atakiwa mama awe nayo, pamoja na maumbile yao, lakini wapunguze mdomo, maneno yale ya marefu punguze, ili aweze kuishi vizuri na mumewe. Yule mwanamke aliyekwenda kwa Mtume akasema yeye ni mjumbe, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuelewa habari ya mke na mume na mume na mkewe, hali ni vipi ya maisha. Mtume kwa ufupi ufupi maneno haya akamwambia, hata kama wewe mwanamke utamtendea wema mwingi mumeo, ikafikia mahala mumeo ana jidonda kubwa linatoka damu nzito na usaha, kwa jinsi unavyompenda na unavyomtendea wema, ukafuta ule usaha na damu ile nzito kwa ulimi, bado hujamaliza kutekeleza haki ya mumeo.
Subhanallah.
Ni maneno yenye faida kubwa sana, mafupi, lakini yenye faida kubwa, kwamba mwanamke lazima awe chini ya taa ya mumewe, na ampende mumewe na aheshimu mumewe na ajue mumewe ndio msimamizi wake. Mtume maneno mafupi alizungumza, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna. Mambo manne tumezungumza Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume akiswali, mwanamke akiswali swala tano alizoamrishwa na Mungu, swala za wajibu, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani. Fika mwezi wa Ramadhani akafunga na akajilinda, akajistiri heshima yake na akamtii mumewe. Mtume amekata katika maneno yake, anasema mambo yamekwisha tena katika amali ambazo anatakiwa kuzifanya mwanamke. Kisha akazungumza katika sigha ya madhi yenye maana ya tahqiq, akasema dakhalat aljanna, akasema tayari huyo anasajiliwa katika daftari la watu watakaoingia peponi, na wanawake.
Salli Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hayo ni mambo ambayo anatakiwa kuyafanya mwanamke. Na sisi Waislamu tunapooana tunatanguliza khutba, ni sunna khutba. Hapa angekuja wali akapoza sala ya ndoa ingekuwa usiku bila khutba, lakini kutanguliza khutba ni sunna. Amefanya hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amefanya wakati aliozeshwa yeye Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoeleza katika khutba yetu. Lakini khutba inazungumza maneno mengi. Ile khutba inazungumza maneno mengi kama utangulizi wa namna ya maisha, kwamba unaoza Kiislamu, kigombana msije katika sehemu isiyokuwa ya Uislamu. Sisi Waislamu watu wanaoza Kiislamu katika sheria ya Uislamu, katika mila ya Uislamu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini itokee magomvi tu mahakamani, mahakama sio iliyokupa mke, mahakama sio iliyokupa mume. Umepewa mume hapa na walii kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu na zimesimamiwa na wanazuoni masheikh. Kama ya kwako nimesimamia mimi mwenyewe mufti hapa, alafu unagombana na kwenye mahakama, ile mahakama ipo hapa. Waislamu wana mahakama hapa. Sasa unatakiwa urudi kama ilivyoagizwa Qur'an. Tokea magomvi, tafute watu upande wa mume na watu upande wa mke, wakae wamalize magomvi. Ikiwa hapana budi, watafute wazee, watafute masheikh, wamalize magomvi, yaishe huko, kila kitu kiishe huko.
Lakini sisi leo mambo ya ndoa mahakamani, mambo ya mirathi mahakamani. Sisi tuna mirathi yetu maalum na tuna mpango wetu katika mirathi, mpango maalum wa mirathi. Tumeelezewa taratibu maalum kabisa, fulani anastahili kurithi, fulani anastahili kurithi, fulani na fulani akiwepo anamzuia fulani asirithi, sababu za kurithi, vikwazo vya mawani au jinsi, vizuizi au vikwazo vya kurithi, vikwazo vinavyosababisha wewe usirithi viko ni sheria tayari tunaitegemea sisi, tunaitegemea, hatuna haja ya kwenda mahali popote. Na Muislamu kazi yake ni kutii. Akiambiwa jambo fulani anatii. Mungu amesema, Mtume kasema. Hayo tu, wewe ndio Muislamu sawa. Lakini sio Muislamu katika kuswali, kufunga na nini. Ikija jambo la mirathi mahakamani, anafunga, anaswali, anafanya kila kitu. Likija jambo la ndoa, jambo la mirathi au jambo la ndoa mahakamani. Ala, sasa wewe Muislamu katika swala tu, ni Muislamu katika somo tu, si Muislamu katika mirathi, si Muislamu katika ndoa. Mtu ajabu ya la ajabu, ni ajabu kubwa sana. Kwa hiyo tuacheni haya mambo kukimbilia kwenye mahakama na kwenye sehemu kama hizo kwa ajili ya kwenda kuitafuta haki, hali ya kuwa haki iko ndani ya kitabu chako Qur'an ambacho kinatawaliwa na kufasiriwa na Mtume mwenyewe, na wanasimamia wanazuoni kufasiri maneno ya Mtume ambaye amefasiri Qur'an. Ndio Uislamu. Wewe unajidai Muislamu, ushasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muislamu kamili, kwamba wewe kila jambo katika maisha yako linatawaliwa na Qur'an na Sunna. Sasa inakuwaje leo hili jambo la mirathi tu tayari umeondoka, hili jambo la talaka na ndoa na talaka, mambo ya magomvi, unashuza na nini, hayo yote yanakutoa wewe na roho kutoa mali, unaona lazima uende mahakamani, lazima uje katika sheria ya Uislamu, ndio itakupa haki yako, iwe kubwa iwe ndogo, itapewa haki yako.
Saleni Mtume. Saleni Mtume.
Hapo panatia mashaka sana kwamba tuna Waislamu wengi lakini hawana imani. Tuna Waislamu wengi lakini hawana imani. Na Mungu katika Qur'ani ametumia neno imani, sio Uislamu. Hakusema ya ayyuhalladhina aslamu, nasema hamna aya hiyo. Amesema ya ayyuhalladhina amanu, innal ladhina amanu, namna hiyo. Yaani imekuja vile udororo wa aya kwa utaratibu huo, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa sababu gani? Mtu akiwa na imani hawezi kuyumba katika maisha yake ya Uislamu. Na hii inatoa tafsiri kwamba mtu anaweza kuwa Muislamu lakini akawa hana imani. Na akiwa hana imani ndio huyo anakimbilia kwenye mahakama, anakimbilia kwenye mabaraza gani sijui, anaacha Uislamu. Hadi hapo msikiti kama huo una mashehe hapa, wako mashehe wa baadhi hapo, wako wanaweza watatatua mambo yao mara moja, yatakwisha. Na baada ya pale watapata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu tuangalie, kuna mambo yanaweza kutoa katika Uislamu bila kujua. Ngoja nikutajie moja tu, alafu utafananisha mwenyewe mengine. Nikutajie moja au mawili, alafu fananisha mengine mwenyewe. Ule ujue kwamba kuna umuhimu wa kulinda Uislamu wako. Kitu ambacho amekiamrisha Mungu, wewe ukakidharau, ukienda kando, unakuwa kafiri. Lakini una sajida. Sajida unayo na unaonekana Muislamu na nini, lakini kumbe wewe ushatoka katika Uislamu umehitaji bila kujua, kwa sababu ya kuikhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema rudini kwenye mahakama ya Kiislamu, wewe unakwenda katika mahakama mengine. Mfano mwingine, kwa mfano redio imefunguliwa alafu ikawa inasoma Qur'an, alafu ondoa hiyo bwana, weka uturubu sijui, wewe unakuwa kafiri sasa hivi mpaka uiache Qur'an imalizike. Labda kama wakati wa kutafuta ndio tunasema unakuta sehemu nyingine za Qur'an, sehemu nyingine hapo sasa sheria inakuruhusu kuendelea na utaratibu wa kichwa chako, lakini sio Qur'an inasomwa alafu ukasema itolewe kwa ajili ya jambo fulani unataka kulikimbilia, inakutoa hiyo jambo tayari inakutoa katika Uislamu. Ndio maana nikasema Uislamu unahitaji kulindwa, na hayo yote ninakwenda kuyazungumza kinarudi hapa kwamba tunapokuwa tumefundishana ndoa kwa mjukuu wangu huyu rafiki yangu, lakini na sote sisi hapa ni wana harusi wa zamani. Ndio maana nilizungumza neno la mwanzo, nasema Bwana harusi ndio kuburu, yaani wameshindikana watu hao. Pia nao wanaingia katika mawaidha haya. Ikitokea mambo ya kugombana haya nini, rudisheni msikitini, rudisheni kwa baba na kwa upande wa mume na upande wa mke, rudisheni kwa wanazuoni, malize mambo yenu Kiislamu. Ni bora zaidi kuliko kukimbilia katika masuala ambayo hamwezi kuamuliwa kwa aya wala kwa hadithi. Nadhani tumeelewana bwana. Sikutaka sana nizungumze mengi, nataka kuzungumza machache tu, lakini mengine ni kumshukuru Sheikh wa mkoa, Sheikh Habib Mkusanya, na Sheikh wa wilaya ya Kahama, Sheikh Omar Damka. Mimi sijafika hapa Kahama zaidi ya kupita pita tu, mimi sijafika kama hivi, lakini nimeona pana watu wako barabara, watu wako barabara, na nimeona msikiti wa ndugu zangu wa Ibadhi, nashirikiana nao sana kwa istiqama, nadhani naelewa hata kutokea huko mambo ya msikiti kule, nimwambia rais kipindi kile, kwa hiyo tugombanie ile eneo mpaka tulipata inaendelea, ni kazi kwa tulifanya ofisini. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini hata hivyo mtamwona bwana Badar huu msikiti abadilishwe.
Inshallah.
Msikiti
Allahu Akbar.
mimi nimeingia misikiti mingi ya Istiqama, inapendeza mzuri, inatulazia uso Kiswahili. Kwa hiyo kuna haja ya kuzungumza na Bwana Badar wabadilishe msikiti huu. Leo hii nikipumzika baadaye nitapigia rafiki yangu sana.
Inshallah. Inshallah.
Mwambie inshallah taala abadilisheni jamani msikiti. Bukoba bwana mmejenga msikiti mzuri, na wakati hapa Kahama ni kama center, maana ni mahala penye harakati nyingi na ni watu wanapita kama njia panda, na ni mahala pakubwa sana, anatakiwa ujenge msikiti mzuri na ujenge na vitu vingine baraka kijijini, kama kuna madrasa, kuna nyumba za walimu, kuna nini, wafanye vitu vya namna hiyo. Nimefurahi sana kuingia msikitini hapa na nimefurahi sana kuona Waislamu, na bora ya maneno ni yale kwa machache. Namshukuru vile vile Sheikh wa Mwanza ambaye alipokea kule Mwanza, tukaja nao moja kwa moja mpaka hapa. Na washukuru Waislamu wote kwa ujumla na viongozi wa ibada wote kwa jumla na ndugu zangu wote ambao tumehudhuria hapa. Mwenyezi Mungu atupe baraka na ajalie ndoa hii iwe ya baraka na iwe ya neema, iwe na kizazi chema, na Mwenyezi Mungu ajalie maisha yao yawe maisha mazuri, na Mwenyezi Mungu awarefushie katika uhai wao, uwe uhai wenye baraka, uwe uhai wenye neema, na sisi sote Mwenyezi Mungu aturuzuku kheri na baraka na riziki pana. Mwenyezi Mungu kama riziki zetu ziko mbinguni zishushe, kama ziko ardhini zitoe, kama ziko majini ziibue, kama hazipo zipatishe. Wasio na kazi Mwenyezi Mungu wape kazi, wachimbaji wa madini wasiopata Mungu wafanye wapate madini, ili tuchukue zaka kwenye haya madini. Mwenyezi Mungu jalia au wafanya biashara, biashara zao ziwe za kheri na ziwe za baraka, waweze kufanikiwa ili waweze kutazama vizuri Uislamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.